Tuangazie masuala mengine ambapo vifo zaidi vimeripotiwa saa 24 zilizopita kaunti za kaskazini mwa bonde, wakati serikali ikiendeleza operesheni ya kuwafurusha majangili katika kaunti sita. Polisi mmoja wa akiba wa KPR ni miongoni mwa watu watatu waliouawa huko Samburu, huku katika kaunti jirani ya Isiolo kukishuhudiwa mashambulizi ya wafugaji majuzi. Wenyeji wa maeneo yaliyoathiriwa wanailaumu serikali kwa kushindwa majukumu yake na kuhakikisha amani inashuhudiwa.
Huku kukiwa na operesheni inayoendelea kuwafurusha majangili katika maeneo ambayo yameorodheshwa na serikali kuwa hatari katika kaunti za Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, Laikipia na Samburu, inaonekana majangili hao hawatishi kamwe. Watu watatu waliuawa katika sehemu ya kulisha mifugo ya Mlango, kaunti ya Isiolo, huku ngamia 200 wakiibwa. Majangili waliojihami kwa bunduki wamedaiwa kuwapiga risasi wafugaji hao, mmoja wao akiwa askari wa akiba kutoka KPR ambaye silaha yake aina ya G3 pia iliibwa.
Ile amri ya rais ya kusema ya kwamba anapambana na uhalifu pamoja na waziri wa ndani wa usalama, sisi hatuoni. So isikuwe ni empty rhetoric ama ikuwe political statement. We need action because hii Isiolo County ile kitu imejaza ni wajane na wayatima kutokana na vifo ya kiholela holela. So we want to need to put to stop to this.
Sisi operation sisi hatuoni. Then and the county government of Isiolo haitusaidii. Wale maaskari wenye wako hapa actually waondoke tu. I don't know kama wana deal na robberies only.
Tangu mwaka huu uanze, watu 10 wameuawa katika sehemu hii ya malisho.
Umri yangu bado ona kitu kama hitu mahali kwa serikali kila siku watu tano, watu sita na hakuna hatia amechukuliwa.
Kwingineko, watu wengine watatu waliuawa baada ya majangili wanaoaminika kutoka sehemu ya Pokot kuvamia kijiji cha Dikiri kilichoko divisheni ya Malaso katika kaunti ya Samburu, huku akipuuzilia mbali marufuku ya kutoka nje wakati wa usiku. Majangili hao waliiba mbuzi 30.
Kuta mbuzi hakuna mbuzi, sina mbuzi moja na yote zimeenda.
Hii mbuzi imechukuliwa hapa saa 5 ambayo ilikuwa ni mapema sana, na hakuna mtu anakubaliwa hata kutembea kwa hii barabara, na Pokot wanatembea ndani ya manyata yetu. Tunaomba serikali ifanye haki.
Na sisi tulikuwa tunalia, watu wetu wanauliwa kila siku, mbuzi yetu inaenda kila wakati, na nilisikia hao watu wanakuja kutuzunguka hapa, operation ya nini?
Shida ile ambayo iko hapa ni hii curfew ambayo inaanza 5. Na hawa maafisa ambao wameweza kutumwa kufanya hiyo shughuli ya curfew hawangefaa hata kuwa kwa hiyo town kufukuza walevi. Hawakutumwa huko wafukuze walevi town ama kuanza kukulia watu. Maanake unashikwa huko, unaambiwa utoe kitu kidogo ndio uweze kuachiliwa. Na sababu kuu ya hiyo curfew haikuja juu ya purpose nyingine, ilikuja hapa juu ya mabadings ambao wanatusumbua sana.
Kutokana na hayo, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amesisitiza kuwa serikali itaendelea kupambana na majangili hao.
Kwa hivyo tunaomba wale wanalalamika, oh, askari wameenda kule ama wamedeploy, wale wana silaha mbaya wanaumiza watu. Security, we cannot compromise.
Operesheni hiyo inaendelea katika kaunti 6 ambazo zimetajwa kuwa hatari. Ali Manzu, KTN News.
Na huku hayo yakijiri, viongozi wa Turkana wameitaka serikali kutumia njia mwafaka kuwapokonya raia silaha haramu, wakisema wanataka mipangilio thabiti kuwa mara nyingi shughuli hiyo inapoanza haifanywi kwa usawa kwa upande wa Turkana ikilinganishwa na maeneo mengine, wakidai maeneo yao ndiyo yana